Haya, niulize.
Swala mwanzo utakaouliza watu wa motoni, Allah tunusuru sana,
Amin.
miili yao itakuwa ni hii ya kawaida au watakuwa na miili gani?
Mwili hauwi kama huu wa kawaida ndugu yangu. Huu mwili huu mtu si anaripuka tu kama karatasi au usumba. Watu wa motoni watakuwa wakubwa wa kimo, wakubwa mara nyingi. Maana wa peponi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wanakuwa wana umri wa dhiraa, wana urefu wa dhiraa 60 kwenda juu. Dhiraa ni hii. Vipimo vya zamani hakukuwa na mita wala futi wakati huu. Umefahamiana? Dhiraa 60. Sasa sijui hizi dhiraa zitapimwa kwa urefu wa wale watu wa mwanzo, maana watu wa zamani walikuwa wakubwa. Kama baba yetu Adam ndo alikuwa ana kimo hicho, ana dhiraa 60 urefu wake. Umefahamiana eh? Lakini simulizi za hadithi mbalimbali zinatuambia watu wa motoni, mtu atakuwa motoni jino lake moja kama mlima wa Uhudi. Sasa mlima wa Uhudi sijui ni ufananishe na upi. Unaweza ukafanana na mlima Meru vile. Lile ni jino lake moja. Umefahamiana? Kwa hiyo watakuwa na maumbo makubwa. Wanaumbwa tena, tunaumbwa tena upya kivingine, sio kama hivi tulivyo vifyefye fyefye hivi. Kwa tuko strong. Umenifahamu vizuri? Basi ndio hivyo. Naam.
Na mie kidogo hapa nilikuwa nataka kuuliza, siku ya Kiyama haya mambo yatakwenda kwa pamoja baina waliokufa na wakati huo walikuwa duniani? Yaani tuseme wataona milima inapaa, wataona tuseme mitetemeko tafrani wanakwenda hivi na hivi. Sasa hiyo itakuwa concurrent na walioko kaburini, nao watakuwa na mchaka mchaka hivyo hivyo kwa wakati mmoja.
Hapana, haya mambo yanafanyika gradually, hatua baada ya hatua. Na haya mabaragumu tunaambiwa ni matatu atapuliza Israfili. Kuna baragumu la kwanza, ili la mfadhaiko. Hili litakuja watu wapo kwenye maisha yao kama kawaida, kama lile alosema Allah, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan taakhudhuhum wa hum yakhisimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Hawa watu kila ujumbe wanaopelekewa wanapinga, kila wanavyonasihiwa wao wanakataa. Hakuna wanachokingojea ila ule ukelele mmoja wa hilo baragumu. Utakapokuja kupigwa huo, utawakuta kwenye shughuli zao wenyewe. Walioko michezoni wako michezoni, walioko pwani wanavua wako pwani, walioko angani wako angani. Linapulizwa hilo na hakuna taarifa, watu hawajui. Hili ndo la kumaliza huu ulimwengu na maisha haya, dunia ndo basi tena. Umefahamiana? Likipulizwa hilo, aliyoko pwani harudi tena. Ndo ile sema wala ila ahlihim yarjiun la yastati'una tawsiyatan, hawezi mtu hata kumpa mwenziwe wasia. Utampa wasia na wewe mwenzako kaghafilika kuliko wewe. Likipigwa la pili, hilo ndo la kumaliza ulimwengu, kila kitu kilicho hai kinakufa. Umefahamiana? Sasa patakaa yanakuja hayo mabadiliko mengine yalotajwa, jua na mwezi kuchanganyika, nyota kuanguka na nini, hayo hapa duniani hakuna maisha tena, yanatendeka, sisi hatupo. Umenifahamu eh? La tatu sasa likipulizwa ndo la kurejesha tena uhai. Wakati huo pameshafanyika severe universal destruction. Allah keshabomoa hivi feki vyote, keshaleta vya kudumu, ndo tunafufuliwa sisi. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawatu wabarazu lillahi al-wahid al-qahhar. Kuna siku Allah anabadilisha ardhi, sio hii mulioizoea, analeta ardhi nyingine, sio hii mulioizoea, Na mbingu anazibadilisha zinakuwa ni mbingu nyingine, sio hizo mlizozizoea. Halafu ndo anawaamsha viumbe wake, wanakuja kusimama mbele ya Mola wao mmoja mwenye nguvu. Hapo tena ndio yatakuja kujiri hayo mambo mengine ya kukaa hapo uwanjani, tunatusubiri kuhesabiwa mpaka itakuja siku tutahesabiwa, wa motoni wataenda motoni na wa peponi wataenda peponi. Hapo tena hakuna mambo ya kifo wala nini. Walioko kwenye adhabu ndo wako jela, hao wanatumikia kifungo chao cha maisha, na walioko peponi wanakula raha zao. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Kwa hiyo kuna kipindi yatatendeka mambo si hatupo. Atakapogeuza geuza Allah akaondosha hivi vya muda, makasema kullu shay'in halikun illa wajhahu. Mnavyoviona leo duniani vyote ni vya muda, vina umri wake kama nyie. Kila kitu kitateketea, atabakia yeye mwenyewe kama alivyokuwa. Kama alivyokuwa mwanzo, hajaumba kitu. Atabomoa vyote hivi, halafu ndo arejeshe tena vingine, hivyo ndo vitakuwa vya kudumu, constantly permanent. Wallahu a'lam.
Kuna kauli hizi za kujipa moyo ya kuwa bwana mtu akiwa Muislamu muumini ikafika pahala madhambi yake yakawa mengi kidogo kuliko thawabu zake, atakwenda motoni, kwenda naye katika pepo baada ya kupata kisago, lakini hakuna milele kwa muumini. Hivi ndivyo sawa hivi, au kishatokea hata ikawa kwa pointi moja tukaingia mle ndio for good hiyo.
Yaani hii wanaitumia watu wanaosema, mimi hata nkenda motoni sikai milele, nitatoka. Kwa hiyo acha nikonge moyo, mimi madamu Muislamu najua sikai milele motoni. Umefahamiana? Lakini wewe tuseme hukai milele. Kosa dogo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika usiku wa Isra na Miraj, alikwenda kukaguzwa maeneo yote mawili. Kakaguzwa peponi, akakaguzwa na motoni. Akaona yanayojiri sehemu zote mbili. Aliporudi kawaambia masahaba na akatuambia na sisi kwamba sijapata kuona adhabu aliyoadhibiwa mtu kwa wale niliowaona motoni kama adhabu anayopata mtu ambaye kakirimiwa kujua aya moja halafu akaisahau. Kakirimiwa kuijua aya moja, maana kuhifadhi msahafu mzima, aya moja kaifahamu, lakini halafu akaisahau. Huyu adhabu yake ni mbaya motoni. Halafu akasema nimeonyeshwa adhabu ya mtu ambaye kaacha kipindi kimoja cha faradhi ya sala kwa makusudi, anakaa motoni kwa muda wa hukuba moja. Hukuba moja ni a period of time, bila shaka ina mwanzo na ina mwisho. Mafahamiana? Hukuba moja ni miaka 80. Kama vile tunavyosema wiki, wiki si siku 7. Tunasema kuna decade, si miaka 10. Tunasema kuna century au karine, ni miaka 100. Unaona? Sasa hukuba ni jina la kipindi fulani cha wakati ambacho ni miaka 80. Kwa mujibu wa lunar calendar, miaka 80 ya mwezi mwandamo. Hii miezi yetu ya mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu. Kila mwaka katika hiyo miaka 80, kila mwaka una siku 360. Sasa wewe kakae nyumbani kama na kalkuleta yako au kama kichwa chako kiko vizuri, piga mahesabu. Adhabu ya mtu ambaye kaacha faradhi moja ya swala. Sasa sisi wengi tunatumia ujana kwanza. Kula ujana wetu, unakwenzi watoto wale saa 6 kamili, unajiridhisha mwenyewe. Swala hutaki kusali, unasema mimi kijana bwana. Hata ukawa na pesa unasema maka sendi kwa sababu nikirudi nitafanya makosa, nitafanya maasi. Yaani kishajipanga yeye kipindi hichi yeye afanye tu. Kisingizio chake ndo hicho. Mimi Muislamu sikai motoni milele. Sasa kama huyu kaacha kipindi kimoja cha swala, adhabu yake ni hukuba moja motoni.
Ndo adhabu ya kipindi kimoja ulichokiacha. Hukuba moja ni miaka 80. Kila miaka 80, kila mwaka mmoja ni siku 360. Umefahamiana? Ukipiga mahesabu hapo sijui inakuja miaka milioni ngapi vile. Ni miaka milioni na hivi kwa sababu ya kipindi kimoja. Hasa mtu ambaye kwa miaka yake ya kuishi ya kufanya ibada miaka 30 hajaswali. Mna vipindi vingapi? Kaviacha. Na kila kipindi adhabu yake ndo kama hivi. Kweli ana ujasiri wa kutolerate kwenye moto mpaka amalize adhabu yake ya vipindi ambavyo hajaswali? Lakini kitu ambacho mimi nafahamu, hakuna aya ambayo imezungumza kwamba kuna wengine wataingia kesha watatoka. Aya zote zimesema wanakwenda motoni khalidina fiha na wanaenda peponi khalidina fiha. Ijapokuwa kuna hadithi Mtume kasema hivyo, lakini wataalamu wa hadithi wapo na wenyewe wana fani zao za kuzitathmini hadithi. Kuna watu wajanja wamepenya huku upande wa hadithi, wakatengeneza maneno yao, wakatengeneza isnadi, wakasema Mtume kasema. Sasa hadithi za aina hiyo mara nyingi wataalamu wa fani ya hadithi wanazitia ila, wanasema hii ina ila, hii ni dhaifu. Katika wapokezi wa hii hadithi mna huyu jamaa, huyu muongo, ana tabia ya tadlisi, ana hivi. Hadithi kama hizo zipo, zinasomeshwa, lakini ukiingia ndani kwenye fani utakuta zina madhaifu. Cha msingi kwa Muislamu, unaweza ukafanya makosa lakini halafu ukadiriki katika wakati wako kabla hujafa tauba, ukatubu. Ukitubu Allah anasamehe ya nyuma. Sasa kama umesamehewa, huna sababu ya kuingia kwa muda halafu ukatoka. Pigania uondoke duniani, Allah akakuia radhi kisha kusamehe. Matangazo tele yamo, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini tubieni kwa Allah. Yani mantaba mina dhambi kama la dhamba lahu, yoyote anayetubu dhambi yake mbele ya Allah anahesabika kama hana dhambi. Madamu umefanya masharti ya toba yamekubalika, yametimia, Allah akikusamehe wewe huna tena dhima, hutoadhibiwa kwa makosa ambayo ushatakia toba au umeyaombea msamaha. Lakini pia hao waliofanya mema, wako wanaofanya mema halafu wakaharibu dakika za mwisho, ukasikia Allah anasema kwenye aya, ulaika alladhina habitat a'maluhum, hawa amali zao zimeporomoka. Mtu ambaye amali yake imeporomoka, huyu hana excuse tena kwamba huyu atakwenda peponi kwa sababu alifanya kile alichofanya kishabatilishwa. Kwa hiyo kuna kubatilishwa amali za mtu na kuna kusamehewa makosa ya mtu. Unaweza ukafanya makosa ukaondoka duniani, ushasamehe, ushapatana na Mola wako, unaenda peponi moja kwa moja. Hasa hili jengine hili lina walakini, kwa sababu hata ukijua kwamba mimi nitaingia motoni halafu nitatoka, utakuwa na kiburi cha kufanya makosa ya makusudi. Yani unajiandaa kufanya makosa. Kisingizio chako nina leseni, mimi nitaingia kwa muda. Hayo maneno hata wana wa Israeli wamesema, lan tamassana naru illa ayyama ma'duda, sisi hautotugusa moto kwa kumkataa Muhammad labda kwa siku chache tu. Wenyewe wengine wanasema ni siku 7 tu tutakaa motoni alafu tunatoka. Wengine wanasema siku 40 tu zile ambazo Musa aliongea na Mola wake, wazee wetu wakaabudia ndama. Hizo tu siku 40. Hasa haya ni matumaini, matumaini. Wewe pigana usende kabisa huko motoni, usiseme nitakaa kidogo halafu nitatoka. Sijui nimefahamika au nimepiga kelele za bure. Pigana, omba msamaha, tubia. Ukimaliza wewe umemalizia vizuri, ushapatana na Mola wako, kuliko kwenda na matumaini kwamba mimi kwa nilivyoyafanya hata nikiingia motoni nakaa siku chache alafu natoka. Hakuna ujasiri wa kustahimili hata wiki moja motoni. Moto ndo moto, pambana usiingie kabisa. Wallahu aalam.
Na hiyo siku moja akhera huko ni sana siku ngapi?
Naam.
Baada ya hii miaka 80, lakini siku moja.
Siku moja ni miaka 1000. Inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'udun. Hukuba moja ni miaka 80. Kila mwaka una siku 360. Kila siku moja ni miaka 1000 hii tunayohesabu duniani.
Sasa ni mamilioni ya siku hayo. Wewe unatumikia kwa kipindi kimoja cha sala, alafu useme mpaka zishe hizo sala ulizoziacha ndio utolewe.
Kuna swali
Na wewe una swali?
niunganisha hapo swali miaka 30 kawacha hakuswali, mfano miaka 30 hakuswali, lakini alhamdulillah baadaye ndo kaja Mungu kamjalia mwongozo akakumbuka.
Haya, la mwisho litakuwa
Kwa hiyo zile itakuwa hana haja ya kuzilipa, aombe ule msamaha, au atakuwa ana utaratibu wa kulipa zile swala ambazo kaziwacha huku nyuma zilikuwa ni lazima.
Haiwezekani. Na ndo maana saumu, mwanamke akipata dharura ya hedhi anaambiwa ale Ramadhani ile, ale mchana akiwa na dharura, lakini aje alipe. Swala haambiwi alipe, mashaka, huwezi kulipa swala zote miaka 30. Utaswali nne nne kila swala moja. Adhuhuri uziswali nne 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 na ile ya leo ya 5. Halafu huna uhakika na muda wako uliobakia siku ngapi unaishi wewe. Kwa hiyo hii ukishatubu kwa Mola wako ukapatana naye, inategemea vile unavyomalizia tu mwisho. Si lazima ulipe swala zote za nyuma. Tubu basi tubu tu. Masharti ya toba yakikamilika, Allah akikusamehe, hayo ya nyuma mwenyewe anajua kufanya compensation. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi.